Mfalme wa wafalme, tunakushukuru, tunakupa sifa. Asanti Baba kwa sababu ya upendo wako ulio mkuu juu ya maisha yetu. Asanti Mfalme kwa sababu ya kibali chako katika hilo juma lote limepita. Tunajua Mungu wetu sio kuwa mfalme wewe Bwana, kwa kuwa watakatifu ambako kumetuwezesha kuwa mahali hapa, lakini ni kwa huruma zako zilizo kuu, mapenzi yako Mfalme yaliyo yapya Mfalme kila asubuhi. Ndiposa Mfalme mwema twaja mbele zako kwa unyenyekevu tukiomba Baba Mfalme uwepo wako mahali hapa, Mfalme wa wafalme. Mungu wetu, tunatarajia ama tunakusudia kufundishwa na wewe, kwa sababu Mungu wetu twajua wewe ni mwalimu aliye mwema. Tunaamini Mungu wetu utaweza kutayarisha mioyo yetu ili Baba wetu katika njia zote Baba Mfalme tutakapozitumia ewe Bwana, ikiwa Baba Mfalme yenye ishara ya kukuabudu, neema yako na kibali chako kitakuwa juu yetu. Tuongoze Mfalme, na zaidi ya yote ukatutakaze, ili Baba Mfalme Bwana Roho wako Mtakatifu Mfalme akaweze kutufunza kwa yote ambao Baba Mfalme tutaweza kutenda na kusikia kwa utukufu wa jina lako takatifu. Tunaomba Mungu wetu hata kwa ajili ya wote wanaoungana nasi, wacha Mungu wetu neema yako iwe nasi tokea mwanzo hadi mwisho, ambapo talisifu na kulitukuza jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa nane. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Utukufu na Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu,
ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa,
hata milele ni vivyo.
Amen.
Isaya 44 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tano. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Lakini sikia sasa, ee Yakobo, mtumishi wangu wa Israeli, niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi: usiogope, ee Yakobo, mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Wanne, nao watatokea katika manyasi kama miree karibu na mifereji ya maji. Watano na ndio wa mwisho. Mmoja atasema mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, na mwingine atajiita kwa jina ya Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Na hiyo ndio somo letu ya kwanza.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Imba, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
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 Makofi kwa Yesu. Inua, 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 inua,
Bwana, tunakaribia kiti chako cha enzi, tukiomba Bwana uwepo wako ukashuke mahali hapa, katayarishe mioyo yetu tunapoketi Bwana kusikia neno lako Bwana, tukasikie sauti yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Ndiyo Bwana. Yes. Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Ya leo niko na furaha sana na nataka kushukuru viongozi wa kanisa hili na pia kasisi wetu kwa kunipa hii nafasi niweze kunena neno la Bwana mahali hapa. Nashukuru our leaders ambao tuko nao siku ya leo kunipea hii nafasi, and I thank God because of that. Na pia nanyi mkakubali kutoka manyumbani mkaingia hapa mkiwa na tarajio ambalo najua kila mmoja ako na a unique expectation, na ni ombi langu tunapotoka mahali hapa, kila tarajio ambalo tuliingia nalo mahali hapa, Mungu awe amekutana nalo. Bwana asifiwe. Na lile ombi ambalo umeingia nalo mahali hapa, Bwana akupe jawabu ama jibu. Bwana asifiwe. Najua watu wa kutoka kule mlimani wakati mwingine Kiswahili kinatulemea, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba tunaweza ongea hata kama ni kidogo tu. So ninataka kuwaletea neno la Mungu ambalo linatoka katika Zaburi ambayo tulisomewa, Zaburi ambayo ni ya 121. Tumesomewa masomo mengine kutoka Isaiah 43 na 44. Tumesomewa John 5:30 to 47, but kuna Zaburi. Hayo masomo mawili ambayo nimetaja, ningependa tu ukitoka hapa uende uketi kwa nyumba yako uyapitie pole pole, na mimi nipatie nafasi tu tuweze kushare kutoka Zaburi 121. Bwana asifiwe. Ambayo ni Zaburi tuliyosomewa vizuri sana, na nitakuwa na taja mistari tu tunapoendelea. Na tunamuona mwandishi wa hii Zaburi ambaye ni Daudi akijiuliza ama akiwa katika wazo fulani, na anajiuliza, anasema hivi: nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Bwana asifiwe. Dhihirisho ya kwamba Daudi kwa wakati ule alikuwa analo hitaji. Kuna msaada ambao alikuwa anahitaji. Bwana asifiwe. Wakati wa Kiingereza niliwaambia wale ambao walikuwa ya kwamba kila mmoja wetu analo hitaji. Wewe uko mahali hapa, uko na hitaji lako, iwe unalijua ama haulijui. Bwana asifiwe. Lakini kila mwanadamu ako na hitaji lake, na haijalishi maumbile, haijalishi utajiri ulio nao, haijalishi masomo, lakini kila mmoja ako na hitaji lake. Na Daudi aligundua kwamba anahitaji msaada, na anajiuliza ni nani huyu atakayenipa msaada? Na mstari wa pili anasema hivi: msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa tatu anasema, asiwache mguu wako usisogezwe, asinzie akaludanye. Bwana asifiwe. Praise be to God. Daudi ilifika mahali akaona hawezi kupata msaada wake kutoka mahali pengine, lakini bali ni kwa nani? Bali ni kwa nani? Kwa Mungu aliyefanya nini? Aliyeziumba mbingu na nchi. Na pia huyu Mungu ndiye anayechunga, anayetuangalia tunapotembea hatua kwa hatua.
Tusijikwae, tusianguke. Wakati nilipokuwa na share na watu wa Kiingereza nilikuwa nawaambia kwamba wakati mwingine kama Wakristo huwa tunajikuta tuko katika hali kama hiyo. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu zile needs ambazo tuko nazo ama ule msaada ambao tunauhitaji unakuwa very urgent, very urgent. Bwana asifiwe. Ni end month, sina rent, kesho ndio deadline. Very urgent. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunajikuta tuko na hitaji ambalo linatukoroga mawazo, tunasahau kuangalia ni wapi msaada unapatikana. Bwana asifiwe. Na tunapojipata katika hali kama hiyo, wakati mwingine pia huwa tunasahau ni nani ambaye anaweza tuletea ule msaada ambao tunahitaji. Ndio unapata wanadamu tunaishi maisha ambayo tumechanganyikiwa sana. Tuko na mahitaji, wengine wetu tunaanza kulaumu kanisa. Nimekuwa nikienda pale Kanuku sioni mabadiliko. Wengine wanaanza kupigana na mandugu zao, oh, sijui tumekuwa tukifuata hii hamnisaidii. Bwana asifiwe. Tunaanza malumbano, tunaanza kuzozana. Bwana asifiwe. Tunaanza kupigana, kugombana, kwa maana tumefika mahali ule msaada ambao tunaohitaji unatukoroga. Bwana asifiwe. Lakini Daudi anatukumbusha leo ya kwamba kuna umuhimu wa sisi kama Wakristo kuketi chini ama kukaa chini na kuangalia ninalo hitaji fulani, ni nani huyu ambaye aweza kunisaidia? Bwana asifiwe. Na huyu ambaye anaweza nisaidia ako na uwezo gani? Ni kwa kiwango gani anaweza nisaidia? Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa maana wakati mwingine kama Wakristo huwa tunajikuta ya kwamba tumetarajia wanadamu sana, tunatarajia mali sana, na wakati tunapomhitaji Mungu tunakosa kuelewa. Bwana asifiwe. Tunakosa kuelewa. Na nikauliza swali, na hili swali jawabu lako ama jawabu ama ile jibu ambalo uko nalo, the answer that you have for this question is the reason why, ndiyo sababu ya jinsi wewe ulivyo leo. Bwana asifiwe. Na iko namna hii, imani yako umeiweka kwa kiwango gani? Umeweka imani yako kwa Mungu na kwa binadamu. Bwana asifiwe. Angalia vile unavyoamini wanadamu na jinsi unavyoamini Mungu. Angalia ni kwa kiwango gani, kwa idadi ya percentage, ni percentage gani unapea wanadamu, ni percentage kiwango gani ambayo unapea Mungu. The answer that you have to that question ndio sababu ulivyo leo. Bwana asifiwe. Praise be to God. And that's why tunapata leo tunao watu ambao wanafanya vyema sana katika maisha. Bwana asifiwe. Na kuna wale ambao tunajaribu lakini bado tunateseka, hatufanikiwi katika maisha yetu kwa sababu hatuelewi nani ambaye anaweza tupatia msaada ambao tunaohitaji. Bwana asifiwe. Praise be to God. Sijui wewe uko umekaa hapa, ni mambo gani ambayo ushaipitia katika maisha yako, na kwa sababu lile hitaji lilikuwa very urgent, ukasema hii siwezi ngojea Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanadamu tuko namna hii, si kunao waganga? Ni kina nani huwa wanaenda pale? Si ni watu? Bwana asifiwe. Kunao watu wengi ambao wanajifanya wao ndio wanajua kuomba. Sitaki kusema wanajifanya sana, lakini for the lack of better ones wanajifanya. Kwa maana tumeona watu wengi sana ambao huwa wanasema naendanga kuombewa mahali fulani, lakini bado wanahangaika. Bwana asifiwe.
Tunaweka matumaini yetu kwa watu ambao wanaombeana. Tunaweka matumaini yetu kwa makasisi, tunaweka matumaini yetu kwa pastors, tunaweka matumaini yetu kwa majirani, mandugu na ndugu zetu. Bwana asifiwe. Tunakosa kumpatia Mungu nafasi ambaye tu ndiye Mungu anayeweza kukupatia ule msaada ambao unaohitaji. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo jawabu ambalo uko nalo ni kiwango gani umempea Mungu na ni kiwango gani umempea wanadamu, ndio sababu ya vile ulivyo leo. Bwana asifiwe. Najaribu kuimagine Daudi alikuwa ametegemea, akienda vitani anategemea wanajeshi. Daudi alipigana sana. Alipokuwa anahitaji huduma maybe za pale katika ufalme, alikuwa bado anaita manabii, anaita watu wanakuja, wana prophets wanamtabilia. Ikafika mahali akaona kuna mambo ambayo sipati jawabu, na ndio sababu akasema nitayainua macho yangu nitazame milimani. Ni wangapi ambao wako mahali hapa na wanasema sasa mahali mimi nimefika ni wakati wangu wa kutazama milimani, ni wakati wangu wa kuyainua macho yangu, ni wakati wangu wa kuinua imani yangu, nimngojee huyu Mungu. Ni wangapi wetu ambao tumefika hapo? Na kama hatujafika hapo, tuko na shida, kwa sababu tutaendelea kuwategemea watu, tutaendelea kutegemea majirani, tutaendelea kutegemea masomo yetu na hayo mambo yote. Bwana asifiwe. Bila mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema atatulinda kutokana na maovu yote. He will protect you from evil. Na iko namna hii kwa sababu ndio tuweze kuelewana. Wakati Mungu anapokupea ule msaada ambao unaohitaji, wakati Mungu anapojibu lile ombi lako ambalo uko nalo, huwa analilinda, huwa analinda baraka zako. Msaada ule ambao Mungu amekupatia huwa ana protect, anachunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna adui hata mmoja anayeweza fanya nini? Kuharibu kile ambacho Mungu amekupea. Lakini niko na swali lingine. Ni wangapi wetu wako na ile hali ya kungojea? Patience. How many of us have enough patience that they can wait for the time of the Lord to do his doings? Bwana asifiwe. Ni wangapi wetu ambao tunaweza ngojea Mungu hadi wakati wake utakapofika akuinue, akubariki, akupee ule msaada ambao unaohitaji? Wangapi wetu tuko mahali hapa? Wangapi? Sitaki unijibu, lakini kama wewe uko hapo, sifa kwa Bwana. Lakini najua tuko wachache sana ambao tuko katika hali hiyo. Bwana asifiwe. So it's the high time sisi kama Wakristo tujue ni wapi msaada wetu unapopatikana na ni kwa kiwango gani tunafaa kumngojea Mungu. Like for how long? Because there is God's time. Kuna wakati wa Mungu. Bwana asifiwe. Na nikauliza swali, ni wangapi ambao wametafuta kazi kwa muda na sasa wamechoka? Ni wangapi ambao wanatafuta wachumba na sasa wamechoka? Ni wangapi ambao wamekuwa katika ndoa lakini saa hii wamechokeshwa na hiyo ndoa? Ni wangapi ambao wako kwa biashara na saa hii wamechoka na hiyo biashara? Ni wangapi ambao wakiangalia familia zao hivi wanasema afadhali nife? Ni wangapi ambao wakiangalia hii kazi wanasema afadhali ni resign? Huko katika hali ile Daudi alipofika ya kusema sasa ni wakati wangu wa kuinua macho yangu milimani na niulize msaada wangu unatoka wapi? Bwana asifiwe. Si wakati wa kuona boss, si wakati wa kupiga simu sijui mahali unaendanga huyo nabii yako namna gani. Si huo wakati. Ni wakati wako wa kujifungia katika nyumba yako, Upige magoti umuite Mungu. Bwana asifiwe. Ni wakati wako wa kufunga chakula, ni wakati wako wa kuomba. It's your time to pray. That's the time when David alifika akaona, sasa nitayainua macho yangu nitazame milimani, ni wapi msaada wangu unapoweza patikana. Praise be to God. The problem that you are going through today, the challenge that you are passing through today, jawabu lipo katika magoti yako. Praise be to God. Jawabu liko katika imani yako katika Yesu. The faith, the trust, the percentage that you have given God determines your success tomorrow. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kiwango ambacho unampa Mungu. It is your time. Na kwa hivyo kama uko katika nyakati ambazo unapitia majaribu mengi, it's your time to go down to your knees and raise your eyes, raise your face, raise your voice in prayer. Praise be to God. It's your time to be very much available to serve God. It's your time to be very much committed in serving God. Ndio wakati tunapoingia hapa saa 1 asubuhi tunakupata. Viongozi wanapoingia hapa wao wanakupata, because it's your time. It's your time to seek the face of God. Bwana asifiwe. It's your time to seek this help, and it cannot be found anywhere else. Haiwezekani kupatikana, haiwezi patikana mahali pengine, ni kwa Mungu tu aishie mbinguni. Bwana asifiwe. If today you have somebody who is sick and you trust God today, that person is going to be healed. Bwana asifiwe. If today you are going through a certain challenge, wengine wetu tunasumbuliwa na majirani ama spiritual attacks. If today you can elevate your trust in God, praise be to God, that problem is coming to an end. Kwa maana he is our helper. Bwana asifiwe. And I want to conclude. Nataka kumalizia kwa kusema hivyo that ni vizuri kama sisi Wakristo tujue ni kwa kiwango gani Mungu wetu anaweza kutusaidia, ama ni uwezo gani ambao Mungu ako nao. What are the abilities and capabilities that our God, who is our helper, has? Bwana asifiwe. Praise be to God. Tumeona kwamba Daudi anasema yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Anasema yeye ndiye atakayechunga miguu yetu tunapotembea. Na ameelezea mambo mengi ya kwamba yeye atakulinda kutokana na any evil. Praise be to God. Na tunafaa kujua ni kwa kiwango gani tunavyofaa kumwamini Mungu. Na nikimalizia nataka kuambia hivi. Msaada ambao unaotoka kwa mwanadamu uko na expiry. Bwana asifiwe. Uko na cost. Bwana asifiwe. Na uko na mazao yake. Bwana asifiwe. Nataka kuwapatia mfano. Mimi na brother yangu Mwakaba hapa. Mwakaba anaweza niambia, Karish, nisaidie na 1000. Nimpe. Kesho akuja niambie nisaidie na 200, nimpatie. Siku nyingine aniambie bwana nisaidie bwana na hata 100, nimwambie bro, mazee sina. Nimeanza kuchoka. Expiry ya msaada wa mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu atachoshwa na wewe. Mahitaji yako mwanadamu hawezani nayo. Usijidanganye. Mahitaji yako, ule msaada ambao wewe unahitaji, mwanadamu hawezani. Bwana asifiwe. Sijui kama nawakoroga ama nawasaidia. Ule msaada ambao unaohitaji, ndugu yako hawezani nao. Bwana Yesu asifiwe.
Uko na expiry na uko na some repercussions ama matokeo ambayo mengi ni yale mabaya, na iko namna hii. Nimepea ndugu yangu Gibson 1000 na akachelewa kurudisha. Tena niambie ndugu yangu Kenywa pale, ndio bwana, sasa huyu jamaa bwana ananibebanga namna gani? Imagine nilimsaidia juzi na dhao na saa hii hajanirudishia. Anatakaga aje? Bwana asifiwe. Wanadamu tuko namna hiyo, hata mimi niko hivyo. Je, wewe uko aje? Utasaidia mtu lakini kesho yake utasema kwa mwingine. Those are the consequences of help that comes from human beings. Msaada ambao unatoka kwa wanadamu huko na mambo mengi mabaya. Bwana asifiwe. If today wewe uko hapo umefanya jambo, umeongana, Bwana asifiwe, ndio upate kazi, ama kuna lile jambo ambalo ulifanya hapo kazini ukapewa promotion. Bwana asifiwe. Na and I'm sorry to say this, and I'm not against our sisters. We have cases where our sisters wamelala na bosses ndio wapewe promotion. Bwana asifiwe. Na pia we have some few cases ambao vijana wanaume pia wamelala na wamama kazini ambao ni bosses wao ndio wapewe promotion. Bwana asifiwe. Those are temporary help, temporary solutions. Ile siku ambayo hautafuata masharti ya huyo boss, utakuwa demoted. And you should thank God if you get demoted and you are not fired that day. You should thank God. Bwana asifiwe. Kwa sababu msaada wa wanadamu uko na nini? Na expiry, na uko pia na mazao yake. Msaada wa nani? Wa wanadamu. Nikimalizia, msaada wa Mungu it's permanent. Praise be to God. According to his scripture, the help that comes from God is permanent. For he says that he will protect what he gives you. Atachunga, ataishika, atakupea wewe na atajiinua. He will glorify himself through that help that he has given you. Bwana asifiwe. I'm using the word help. Some of us will use blessings na yale maneno mengine yote. Bwana asifiwe. Mungu anapokupatia kile ambacho amekuahidi ama kile ambacho unachohitaji wewe, atakuchunga na utakipoteza milele. Bwana asifiwe. So ni kwako sasa. Neno la Mungu limesema hivyo. So it's upon you. Ujue ni wewe utafanya nini ukitoka hapa. Na yale maswali ambayo nimewauliza, toka tu nayo wakati tunapokuwa tunamaliza ibada. Toka tu nayo tu uende evaluate, and you see the reason why today you are suffering, and some of us will see the reason why they are excelling. How much do you trust God? How much? How much? Unamwona kama msaidizi wako? Unamwona kama tu ni Mungu wakati wa mahitaji? Because it is unfortunate that majority of Christians go to church because they need help. Once wamesaidika, wanasahau kanisa. It's so unfortunate. But the good thing is about the promises that God makes to us, that he will protect. Usikuje hapa kuibia Mungu, usipore. Tafadhali usikuje hapa uibie Mungu. If you have made a commitment that Mungu niko na hili hitaji, ukinibariki tu Bwana nitafanya hivi, 1 2, do that. Bwana asifiwe, because he can also take it away. Bwana asifiwe. So nataka kumalizia hapo, na kabla sijamaliza ningeomba msimame. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nataka tukitoka hapa, tuko wachache sana, hatujafika 100. Tuko wachache sana. Hili kanisa ukiangalia register iko na watu 200 na zaidi. Praise be to God. Na wewe uko hapa umesikia hili neno. Tafadhali ondoa mawazo yako kutegemea wanadamu. Wewe ndiye unayejua maisha yako.
Nimekuambia ukitoka hapa hayo maswali nimeuliza uende nayo, lakini kabla utoke na hilo swali, you can still make a decision today and now. Praise be to God. And I want you to tell God to give you another chance, for he is a God of a second chance. Akupatie nafasi nyingine. Mahali ambapo umepoteza kile ambacho umepoteza kwa sababu umetegemea wanadamu, akurejeshe, for he is a God of restoration. Praise be to God. Father Lord, we thank you. Nataka mtu aseme neno katika kwa Mungu kwa ajili ya maisha yake. Mungu Baba, wewe unatujua. You know us. Bwana, wakati mwingi tumekataa kukusikiza wewe, tumesikiza sauti za wanadamu. Lakini Bwana, kupitia Zaburi 121 umetuambia kwamba wewe ndiye tu msaada ambao Mungu tunaohitaji katika maisha yetu. Oh, Father, as we leave from this place, Baba, tunaomba Bwana ukaweze kubadilisha maisha yetu. Acha matarajio yetu yote tukayaweke kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Let our families be changed today because of for the glory and honor of your mighty name, O Jehovah Lord. Acha biashara zetu zikainuke, kwa maana Mungu hatutaendelea kuwategemea wanadamu tena, bali tutakutegemea wewe. Acha Bwana kazi zetu zikainuke, kazini tukapewe promotions, kwa sababu Bwana tumefanya kile ambacho kinachostahili, lakini si kutegemea wanadamu. Lord, we thank you. We worship you. Praise be to God. May God bless you. May God answer your prayer. May God change you. Napoketi tutaimba hii wimbo ambayo wimbo na Boaz, ambao unasema jemedari wa vita, because yeye ni Mungu jemedari wa vita. Bwana asifiwe. Tutaimba tu chorus yake. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima ya yeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima ya yeyuka kwa sauti yako. Tumwambie